Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika UtenziwaUhakika, kitabu kizuri sana kinachoandikwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Chris Oyakhilome. Na leo ni siku ya Jumapili tarehe 21 mwezi wa 10 mwaka 2018, na tunao ujumbe mzuri kabisa kutoka kwa mtumishi wa Mungu unaosema fahari ya Baba. Fahari ya Baba. Haleluya. Andiko la ufunguzi linatoka katika waraka wa Yakobo sura ya kwanza mstari wa 18 ambao unasema, kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno lake la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake. Haleluya. Tukaja naanza kwa kusema tafsiri ya The New Living ya andiko hilo hapo juu inasema, alichagua kutuzaa kwa kutupa neno lake la kweli, na sisi katika viumbe vyote tukawa milki yake ya fahari au ya thamani. Haleluya. Katika vitu vyote kwenye uumbaji tu wa kwanza na bora kuliko vyote. Ni nzuri sana. Tu taji na uzuri wake. Na hapa hazungumzii kila mtu duniani, bali sisi tuliozaliwa mara ya pili, wale ambao aliwazaa kupitia neno lake. Sisi ni tuzo zake, ufundi wake bora kabisa. Haleluya. Kwa kama umezaliwa mara ya pili, wewe ni wa thamani, una fahari kubwa sana mbele za Mungu. Wewe ni wa pekee, umezaliwa kwa neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe sio wa kawaida. Haijalishi unasikia njaa, unachoka kama mtu mwingine, lakini Biblia inasema sisi ni wa pekee, wa tofauti. Tuna thamani kubwa sana mbele za Mungu. Kumbuka, thamani na umuhimu sio sawa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kusema kitufanyacho cha kipekee ni kwamba tunao uzima sawasawa na yeye. Haleluya. Maana sawasawa na Kristo tu katika daraja la uungu. Hiyo ni wazo bora na zuri sana. Katika kila kitu alichokiumba ni sisi tu ndio tulioitwa katika umoja na yeye pekee, tulio katika ushirika na yeye katika roho na kweli. Hata malaika hawana ufahari huu. Ina maana kama umezaliwa mara pili, Biblia inasema umeunganishwa na Bwana, umefanyika roho moja pamoja naye. Ina maana tumeletwa katika daraja la Mungu. Ndio maana katika Zaburi inasema ninyi ni miungu na wana wa aliye juu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kusema katika waraka kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9 kutangaza, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Haleluya. Fikiria, huu ndio mtazamo wa Mungu kwako, na wewe ukaukubali, ukatembea katika uhalisi huu kila siku. Mchungaji anasema uliumbwa kwa utukufu wa Mungu. Kusoma katika Isaya sura ya 43 mstari wa 7 inasema, kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu nimemuumba kwa ajili ya utukufu wangu. Mimi nimemuumba, naam mimi nimemfanya. Kwa hiyo maana kama umeumbwa, kama umeitwa kwa jina la Kristo au umeitwa kwa jina la Mungu, ina maana Mungu amekuumba kwa ajili ya utukufu wake. Kwa hiyo maisha yako hayawezi kuwa ya kupambana, ya shida, ya mateso, hapana. Unataka kuonyesha utukufu wa Mungu kule nje, kwa sababu umeumbwa tayari. Kile unachokihitaji ili kuonyesha utukufu tayari kiko ndani yako. Amen. Tunaendelea kusema si tu kwamba umeletwa katika utukufu wa Mungu, bali u mwangaza wa utukufu wake kama tu Yesu alivyo. Biblia inasema yu mng'ao wa utukufu wa Mungu, taswira na nafsi yake. Unaweza kuipata hiyo katika Waebrania sura ya 1 mstari wa 3. Na pia ukisoma katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 17 inasema kama yeye alivyo ndivyo na sisi tulivyo ulimwenguni humu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Haleluya. Na ni kama yeye alivyo sasa hivi katika utukufu wake ndivyo na sisi tulivyo ulimwenguni.
Kusema, anasema wewe ni uzao wa Mungu, hazina au lulu yake ya pekee. Na katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 14 mstari wa 2 alisema, kwa kuwa u taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako, na Bwana amekuchagua kuwa watu wake hasa kuliko mataifa yote yaliyo juu ya uso wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, hii ni nzuri sana. Roho Mtakatifu hurudia kusema kweli hii kupitia Mtume Paulo katika waraka wa Tito sura ya 2 mstari wa 14 akisema, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe milki yake mwenyewe, walio na juhudi katika kazi njema. Haleluya. Kwa hiyo Kristo amejisafishia watu wake mwenyewe, ambao ni mimi na wewe, kama umempokea Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Mchungaji anamaliza kwa kusema, ona raha katika upekee wako. Haleluya. Wewe u fahari ya Bwana, ya Baba, wewe u fahari ya Baba, mboni ya jicho lake. Katika Zakaria sura ya 2 mstari wa 8 utaona hilo. Lulu yake ya thamani kuu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mimi ni lulu ya thamani kuu ya Mungu. Oh, mimi ni mboni ya jicho lake. Tukufu kwa Mungu. Haleluya, haleluya. Basi tufanye sala hii pamoja. Sema, nakupa utukufu wote, heshima, ukuu, Baba mwenye haki, mfalme wa utukufu, Mungu mkuu na wa ajabu. Ninakushukuru kwa kunifanya chombo cha pekee niliyetengwa kwa ajili yako ili kukuletea utukufu. Amina. Amen. Kwa hiyo mimi na wewe tumefanywa kuwa chombo cha pekee ili kumpa Bwana utukufu, ili kumletea Bwana utukufu kila siku ya maisha yetu. Haleluya. Unaweza kusoma zaidi katika waraka kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9 katika ile tafsiri ya Amplified kama unayo. Pia Kumbukumbu la Torati sura ya 14 mstari wa 2 na waraka wa Paulo kwa Efeso sura ya 2 mstari wa 10 katika tafsiri ya Amplified kama unayo. Mungu akubariki sana. Tukutane tena kesho wakati kama huu kwa ajili ya UtenziwaUhakika. Amen.